Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Simba Abdalla Simba, afisa habari wa JAI Ilala.
Leo hapa Amana mmekuja na tukio gani hili?
Leo hapa Amana katika matukio ambayo ya kawaida ya tumeshafanya majukumu yetu, lakini pia kwa muda huu tukio letu lilokuwa sasa hivi hapa mbele yetu ni kulisha chakula kwa madaktari, manesi na wagonjwa na wale ambao waliokuja kuwasalimia wagonjwa, relative maana yake. Kwa hiyo tukio lilokuwa sasa hivi linaendelea kama mnavyo ndugu waandishi wa habari, ni tunagawa chakula kwa ajili ya kuwa pamoja, kuungana na pamoja wale ambao waliokuwepo kipindi kama hiki katika hospitali ya Amana, kuanzia manesi mpaka na madaktari na wauguzi kwa ujumla, lakini hasa na wagonjwa ambao ndio lengo kuu la kuja kuwafariji wenzetu waliokuwa katika vitanda ili tufurahi nao katika siku kuu kubwa ya leo ya Eid al-Fitr.
Mmewaletea kitu gani leo?
Leo tumewaletea chakula cha aina mbili ya wali, maana yake ni wali mweupe, lakini pia na pilau, lakini pia kuna ndizi. Na ndizi ziko za aina mbili nazo. Kuna ndizi mbivu ambayo kwa ajili kama tunda, lakini pia kuna ndizi ambayo kwa ajili ya ndizi zile za kupika kwa ajili kama chakula, Na lakini pia tuna vinywaji kama maji, lakini pia na soda na juice ili kwa ajili ya kulifanikisha hili, maana chakula kipo na tunda kidogo, na ndio moja dawa katika kama vile ndugu waandishi habari, maana chakula kinapatikana tunda lakini na kinywaji. Kwa hiyo haya yote tumeyakusanya leo, ndio tupo wodini, lakini pia kwa muda huu wenzetu madaktari na manesi wanaanza kula chakula, alafu tutafuata na sisi na wagonjwa wetu kwa ujumla.
Idadi ni watu wangapi ambao mnahudumia hii leo nyinyi?
Idadi kwa jinsi watakavyopatikana hapa leo, kwa sababu tuna uwezo wa kulisha hata watu 1000 leo. Uwezo tuliokuwa nao tunaweza kulisha hata watu 1000. Chakula kingi ni kipo, ila tumeanza na madaktari, lakini pia tukishamaliza hapa tunaanza madaktari na wafanyakazi wote kwa ujumla, alafu tunaingia wodini baada ya saa 6:30 tunaanza kuingia wodini kwa ajili ya kuwagawa wagonjwa ambao waliokuwa katika hospitali.
Na labda kwa nini kimekuvutieni leo hii kuja kuhudumia vyakula?
Ndio mafundisho ya dini yetu. Mafundisho ya dini yetu ukiangalia katika Surat At-Tauba kwa At-Tauba kule Mwenyezi Mungu anawazungumzia wako hapa leo. Karibuni kuna watu wanane. Kuna mafukara, kuna maskini, kuna wagonjwa. Kwa hiyo na ndio kawaida kwamba Uislamu wetu unatuelekeza kwamba siku ya sikukuu tuweze kuwalisha wagonjwa, tuweze kuwalisha mafukara, tuweze kuwalisha na maskini na watu ambao waliokuwa chini ya hao. Kwa hiyo ndio leo tumekuja, lakini pia kuna mayatima, kuna wajane na wenye dhiki mbalimbali ambao leo tuweze kufurahi. Hii ndio lengo la Jamii ya Akhlaqul Islam, kituo chetu cha Ilala, lakini na vituo vingine leo analisha kwa ajili ya kuwafariji wenzetu ambao ndio utaratibu wetu na ndio dini yetu inavyotuelekeza kwamba siku ya sikukuu kila mtu afurahi.
Wito wako kwa watu kueleza jinsi ya kufurahika na sikukuu hii.
Wito wangu kwa leo kwamba tuwasaidie wenzetu wale ambao wana shida kama tulivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu mtangazaji, watu walipendana, watu walisaidiana. Ile ilikuwa ni darasa. Sasa darasa lile tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana yake sasa tuendelee, tuko tumeshahitimu, tuendelee na yale ambayo tulikuwa tukafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni kusaidiana na kuheshimiana na kusaidiana kwa namna hiyo nyingine, lakini sasa leo na vile sasa sio ngodon tumemaliza, maana yake ndio tunaanza hatua nyingine sasa ya kupambana mpaka mwaka ujao kwa hiyo kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo wito wangu kwamba yale tuliyofanya ndani ya mwezi wa Ramadhani tuweze kuendelea nayo na miezi mingine.
Mwisho kumalizia salamu zako kwa Idi, ndugu jamaa na marafiki.
Salamu zangu kwa kumalizia, Jamii ya Akhlaqul Islam kituo cha Ilala kunawapa baraka zaidi, mkono wa Idi katika vituo vingine, lakini pia na Waislamu wote kwa ujumla katika nchi yetu Tanzania, lakini pia katika Waislamu wote katika dunia nzima. Lakini pia tuseme tumuombee baraka tele Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo anafanya na wale ambao anaosaidiana nao katika kuongoza katika nchi yetu, lakini pia na viongozi wetu wa dini, Mwenyezi Mungu awape busara na hekima, lakini pia na viongozi wetu Jamii ya Akhlaqul Islam kuanzia makao makuu na viongozi wote kwa ujumla wale kwa chini ambao na kama sisi, ili tuweze Mwenyezi Mungu tuzidishe sasa mapenzi na kuhurumiana ili gurudumu hili la kusaidia na jamii liweze kusonga mbele.
Asante sana.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.